Shukuru sana. Ila sijishukuru mimi, namshukuru sana Mwenyezi Mungu. Yeye ndo amenipa nguvu mpaka nimefika hapa mimi. Siri ni kuwasikiliza makocha tu. Hakuna siri nyingine yoyote zaidi ya kushika program za makocha. Mimi nimefuatilia program, makocha ni mashahidi, na sikutaka kwenda kwenye gym yoyote ile. Nilikuwa nataka niwape makocha kwamba wao wanaweza, bali ya kwenda sehemu nyingine. Ukienda depo, cha kwanza unafundishwa kitu kinaitwa 6 week. 6 week inakupa nguvu sana. Hizo nguvu sio za kukaa leo zikaisha, ni za milele. Kwa hiyo maboksa wengi wa jeshi wanafanya mazoezi ya ziada mengi na ni magumu. Kwa hiyo siri kubwa ya ushindi wote huu ni mazoezi magumu. Bali ya yote, kwanza nimshukuru mkuu wa majeshi kwa kunipa kibali na kuniamini. Makamanda wote wa jeshi la wananchi wa Tanzania, mimi nimewashukuru, nawashukuru na naendelea kuwawakilisha. Tumeanza lakini tutakwenda kumaliza. Kikubwa kitu tulichoweka, kwa sababu ni kambi. Kambi tukopo tunapewa mwezi mmoja, ile tuongezwe miezi miwili. Tunawashukuru sana watu wa Navy, wametupokea vizuri, tumeishi nao vizuri. Tutawapa kwamba waongeze nini, wapunguze nini, ili tuweze kuweka kambi kwao kwa muda mwingi. Mimi si mgeni wa ngumi. Nimeanza ngumi 2003, 2004. Maboksa wote unaosikia machampioni kuanzia lika la Cheka wamepita kwenye huu mkono. Sparring, sparring, Ashraf Selemani sparring, Tamimu Awazi Tamimu sparring, Mchumia Tumbo sparring. Kwa hiyo sishtuki na boxer yoyote anayekuja heavyweight, kwa sababu boxing ipo hapa na makocha niliokuwa nao ni international. Wewe mpaka babu huyu nimuita babu sasa hivi mkongo amekuja kufuatilia Swanga anacheza leo. Ni heshima moja kubwa sana. Sikutaka kumwangusha na sitawaangusha makamanda wote. Sisi tunajivunia makocha wetu kwanza wamesoma kozi nyingi ambazo wamefundishwa na watu kutoka kule nje ambako tunakuogopa. Kwa hiyo sina shaka na training yao. Ndio maana nimekuambia nimefanya mazoezi, nilikuwa na gym ya Kwame, na gym ya Narcos gym, na gym ya Sungura gym iko Kimara kule kwa mzee Sungura, amenunua na vifaa kabisa vya kunipa mimi. Lakini nimeacha kufanya mazoezi kote huko. Nimesema game yangu ya kwanza nataka niwape makocha nione wanaweza kweli. Kwa hiyo nimeamini kwamba hawa ni matrainer kama ni makocha kama utawasikia. Kwa mimi nimewasikiliza hawa, programu yangu yao yote. Mashahidi ni hawa, waulizeni. Ndio maana nimefanya vizuri hivi. Sikwenda gym yoyote, nitakwenda kwa majimu, sisemi kwamba sitakwenda. Ila nimetaka kuonyesha kwamba game yangu ya kwanza ya pro niwape makocha wangu zawadi. Mimi mtu yoyote anayekuja kwenye ulingo napigana naye. Ila kwa sababu taratibu zipo za professional, wanataka uende ngazi hadi ngazi. Lakini ingapo ni amri yangu, ningemtaka bingwa uzito huo. Na sasa
Safi kabisa. Nashukuru. Mimi naitwa kwa majina halisi naitwa Mzonge Hassan Mraba. Kwanza ni Mdigo, najivunia udigo wangu. La pili, mimi ni mwanajeshi. Naitwa Mzonge Hassan Mraba aka Mamutu. Tanzania wanajua Mzonge ni nani. Siri ya kwanza, makocha wa jeshi kwanza wenyewe wamecheza ngumi kwa muda mrefu sana. Mfano hususan mimi nimecheza ngumi ndani ya miaka tokea 84 mpaka 2012. Nacheza timu ya taifa na nimekaa timu ya taifa miaka 25. Na nimetumikia taifa kwa muda mrefu, na vile vile nimekuwa mchezaji wa timu ya taifa, alafu nimecheza mashindano yote ya dunia unajua. Mashindano ya East Central, mashindano ya Zone 5, mashindano ya All African Games, mashindano ya CSM na mashindano ya Olympic, nimecheza mpaka Olympic. Sasa sioni kitu kigeni kwangu. Kwa hiyo maana si wanafunzi ndio wafundisha. Wanajua kabisa kama hawa makocha ni makocha kweli, sio makocha kubabaisha babaisha. Ni makocha wa kazi kazi. Ndio hivyo. Hapo sio jeshini. Michezo yote unasikia ndani ya dunia hii jeshini ipo. Kwa hiyo maana sisi jeshini tunafunzwa michezo mingi sana. Alafu ni mwalimu pia, ni mwalimu wa PT instructor wa michezo yote mbalimbali, martial art yote unajua, karate zote nimecheza na boxing na michezo yote unavyojua wewe. Mimi nacheza. Sasa hakuna mchezo ambao unanishinda. Makocha hao wa mtaani pia ni wazuri sana pia. Sio kama wabaya, makocha wa mtaani ni wazuri kwa sababu kila mtu anashinda kulingana na mbinu zake. Maana kuna mbinu na makarama, kila mmoja na makarama, kila mmoja na mbinu zake. Kwa hiyo niseme tu kwamba wachezaji wote ni wazuri na makocha pia wa mtaani ni wazuri sana zaidi ya watu wengine. Lakini ni ufundi, maana kuna mtu unafundisha lakini pale kwenye ringi jinsi ya kumbadilisha. Kwa mimi ninakutana na mchezaji wangu akiwa anacheza, kila raundi nambadilisha, cheza hivi, cheza hivi. Kikubwa ambacho mchezaji atakiwa asikie ni kukusikiza kocha unataka nini, unasema nini. Ile akikusikiliza game limeisha. Lakini kocha chini ndio anacheza mchezo, sio mchezaji. Mchezaji anakwenda kutimiza ganga biashara maisha. Ni hicho.
Mawe.